Misifungi breki, everybody say we mama, aha,
Aha. Pepete, ipepe,
Pepete.
wewe ipepete ukinama, say oh, oh, hey, we mama,
pepete, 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 pepete,
Tuchukue kama backup wewe,
we
pepete.
pepete.
yeah, ipepete.
Pepete. Tuchukue kama backup Masauti.
Ushasema Mwashumbe.
Masauti.
Yeah.
Hey, hebu niambie, what was one of your greatest moments katika usanii wako Masauti hadi kufikia leo unaweza kusema now this was one of the greatest moments za sanaa katika maisha yangu? Ilikuwa ni gani, bro?
Siku ya kwanza nilipoona ngoma yangu imeenda trending yani katika YouTube mara ya kwanza kabisa nilisema da, noma.
Ilikuwa ni ngoma gani hiyo?
Yani ilikuwa ni Kiboko.
Kiboko.
Aha. Sasa kwenda trending yani nilikuwa nasema okay, sasa ndo naenda kuwa msanii mkubwa. Ndo naelekea.
Sasa ndio sasa.
So hiyo ndo ilikuwa ni moment kubwa sana kwangu yani.
What was your biggest collab ulifanya ile ya kwanza ukasema, hey, hapa sasa nimeanza kazi?
Khaligraph na Masauti.
Khaligraph na Masauti.
Kiboko.
Kiboko. Hiyo ndio ilikuwa collab moja kubwa.
Yani hiyo ilikuwa yani simu tu Khaligraph, oi Motif, ni aje huyo msanii nataka kuweka verse kwa ngoma yake. Na nitalipia video, nitalipia kila kitu, na imagine akafanya hivyo.
Khaligraph mwenyewe.
Mwenyewe alilipia video akafanya kila kitu yani.
Wow.
Hiyo ni after amesikiza single, amesikia amesikia audio ama
Yani audio nilitoa audio mwanzo, nikatoa na video yake
ndio.
Yes.
nikiwa peke yangu, and then after hapo akasikia, akaona pia kina Jalas Alex wananisupport, akaona pia ngoma yafanya vizuri, alafu pia ngoma ni kali.
Yes. Yes. Yes.
So mwenyewe tu akampigia Motif, Motif akaniambia oh, Khaligraph anataka kuweka verse hapa.
Yes. Yes.
Basi ikatokea hivyo, akasema tusichelewe pia ino video tuishoot, mimi nitalipia. Akalipia kwa Enosolik pale video, kaenda hivyo kila
Yes. Kila kitu.
Kitu katoka.
kitu.
I love it.
Khaligraph Jones.
Hiyo ndo heshima mzee.
Hiyo ni heshima mzee.
Papa Jones.
Yaani naingia lakini pia mnabadilisha. Sio siombi tu kuingia tu.
Lea vipi?
OG must be respected.
Yeah, kabisa.
Hapo vipi naingia na bado na invest.
Na invest bwana.
Naingia na invest kwako
Yeah.
Yes.
pia.
Heshima idumu bwana.
Haidumu.
Eh?
Pigo tena zaidi.
Alright, tunarudi na short while msikilizaji right now, wacha to gain hela hapa ndani ya bonge la radio. Ni so easy ku gain hela 3000 times amount of money ambao unawekelea pale. It is so easy. Yani ni wewe uchukue simu yako ya mkono pale, unakwenda katika M-Pesa paybill number ni 555528. Alafu ukishawekelea hiyo paybill number unakwenda pale kwenye account unaweka nambari yako ya simu, na kwenye account ukishaweka nambari yako ya simu pale unakwenda kwenye amount unaweka something between 47 bob and 200 shillings na una gain 3000 times amount of money ambao unawekelea pale kwenye gain hela kwa mpigo zaidi. Wacha tuangalie ni nani ambaye anakuwa the lucky winner wa kwanza this Friday katika gain hela
Wacha itembee, wacha itembee. Wacha itembee 55 55 28 kwa mpigo tena zaidi pale vile. Endelea kuichangamsha pale, ikupatie chapa. Ingiza kakitu, ni Friday leo ama vipi? Ingiza kakitu ufike mitaani pale ukiwa na confidence. Na inakuwa ni jambo la kufurahisha. Good morning.
Hello.
Hello.
Yes.
Oh, how are you?
I'm fine.
You are good?
Yes.
I love you already.
I love you too.
You have a super duper fly beautiful voice, darling.
Thank you.
What is your beautiful name, honey?
Stella.
Unaitwa Stella.
Eh.
Oh, wewe ndio umeregea leo?
Milele na milele. Amina. Asante
Ni mimi.
kutoka Japan.
Kwa mpigo.
Ukiwa na mtoto mmoja na Mjapani.
Eh.
Uko upande gani mama?
Niko Bungoma.
Uko Bungoma pale Stella, eh?
Eh.
Asante sana. Tunauliza aje mami? Usha gain hela tayari baby?
Nimecheza.
Imekupeleka namna gani sweetie?
Mara ya kwanza nilicheza 50 ikakunywa maji.
Ehe.
Nikaweka 60 nikapata 180,000.
Okay, 180,000.
Eh.
180,000.
David.
Yes.
Pom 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 pom. Wewe unafanya kitu gani Bungoma mama?
Napiga tu kidogo kidogo.
So vile sasa uko na 180,000, kuna kitu specific unataka kufanya?
Eh.
Unataka kufanya nini Stella?
Nataka kuanza biashara ya nguo.
Uuze manguo pale vile, eh?
Eh.
Za wanaume ama za wanawake?
Wote.
Okay, ni sawa sawa. All the best my dear, congratulations na nakutakia kila laheri katika kufungua biashara yako ya kuanza nguo za kuuza, nguo ya kuanza biashara kuuza nguo za wanaume na wanawake pia, eh?
Thank you.
Thank you very much. It is that simple. 55 55 28. Wewe pia uweze kufurahi vile Stella amefurahi kutoka upande wa Bungoma kwa mpigo tena zaidi.
Yaani ametoka Japani tu hivi na ameingia akashijishindia hela katika Gain Hela.
Kina Mwakulombo airport.
Tayari washamchukua airport na ashasikiliza Radio 47 na ashaekelea kwenye Gain Hela 55 55 28 na ashashinda tayari.
Na wewe uko hapa tu Kenya.
Na umezubaa.
Wewe acha kuzubaa. 55 55 28 pale vile. Weka something kuanzia 50 shillings, account inakuwa nambari yako simu kwa mpigo. All the best.
Tena kwa mpigo zaidi. At the same time NSSF wanasema kwamba right now tuko digital.
Yani NSSF wanakuambia kwamba tumetoka analogi tukaingia digitali pale kwa mpigo tena zaidi.
Tuko digital.
Alafu NSSF wamesema kwamba kwa kuongozwa na masharti ambayo yamewekwa na bunge pale, maanake NSSF inaongozwa na bunge na masharti ambayo yaliwekwa kuanzia 1965 pale vile, inafanya kwamba kazi inakuwa ni rahisi, inafanya kwamba inakuwa kwamba kazi ni rahisi ya kuweza kuhudumia wanachama wake kwa mpigo tena zaidi. At the same time pia kuwa na timu ambayo ni imara, timu ambayo vile vile pia iko chap chap kushughulikia wanachama wa NSSF pia ni mojawapo pia nguzo ambazo ni muhimu zaidi katika NSSF kwa mpigo tena zaidi. So kile kitu kipo ni wewe uwekelee ama ni wewe uwekeze katika maisha yako ya baadaye pale kupitia katika NSSF kwa mpigo tena zaidi. Ndio maana katika NSSF this beautiful morning tunakuambia kwamba anza kuweka leo, yani anza kuweka leo, maanake growing with you for good kwa mpigo tena zaidi.
Inakuwa tamu tena sana. 19 minutes timia mwendo wa saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Tukiwa bado tuna hang out naye Masauti ndani ya nyumba hapa. Masauti, umeniambia that was one of your greatest moments, one of your lowest moments katika sanaa. Ile ambayo unasema ili kuvunja morali sana. Kidogo hata uache usanii useme aisa hii sanaa basi ikae. Yaani ili kuvunja morali sana.
Lowest moment ilikuwa kuna time yani sikuwahi kujua kama nitakuja kuwa, yani ilikuwa nina vishilingi shilingi vyangu.
Kweli?
Lakini ikafika time nikasema da, yani ndo sipati show. Kuna time sikupata show kama miezi kadhaa hivi.
Alright.
Pesa nilionao yatumika.
Ndio.
Siingizi pesa.
Ndio.
Maneja huku nayo yuanizengua.
Ndio.
So yani ilikuwa ni wakati mwingine, so ilibidi tu nirudi kwa mada, nikapiga naye story nini.
Ndio.
Akaita maustadi hapo akanipigia kisomo nini, akasema vitu vitakuwa sawa tu.
Alright.
Alafu na corona pia nao ikaja hiyo time hapo.
Alright.
Hapo hapo kwa ustadi.
Corona,
Hapo hapo kabla ndio kwa corona. Kwa kwa maybe kuna mtu amekwendea endea nini? Kwa maybe mkwa simwele kindumba ndumba nini?
Si wajua sisi watoto wa Mombasa vitu kama hivyo tukiona mtu wa kuchanganya sana lazima tufikiria hasad hizo vitu kama hivyo. So lazima uende kule ukasomee kidogo utole maasad manini vitu vijicho vibaya vibaya nini.
Hasad ikatoka.
Ilitoka sasa ndio nilikuwa naja hapo. Corona imeingia hivi watu walikuwa wanapata tabu sana upande wa kufanya mashows nini, lakini cha ajabu mimi ilikuwa corona ilivyoanza hivi, yani ilikuwa ndo napata pesa sana.
Kwa hivyo ile swala ilisaidia eh?
Si naweza sema hivyo yani.
Yani corona watu walikuwa wamekaa nyumbani, wewe unapata mashow.
Yani si show. Yani kwenye hizi nani Na masikiza tu, Skiza tu sana mwanzo ilikuwa yaongoza sana.
streaming platforms. Yes.
Wajua Skiza tu ndo nakulipa every month.
Yes.
Sasa ikawa nashangaa, mbona pesa zangu za Skiza tu zimezidi hivi sana?
Yes.
Sielewi, lakini maisha yangu yalikuwa fresh yani katika ile miaka ya corona ilikuwa watu wanapata tabu.
Pesa ya nguvu zaidi uliwahi kutengeneza Skiza tu ilikuwa kama ngapi hivi?
120K.
120K.
Kwa mwezi.
Hiyo during corona time.
Kama mara tatu hivi zilifuatana.
120 120 120 120. Best collab.
Maustadi tutawatafuta, au maustadi walikuombea jamani.
Maustadi itabidi. Maanake pia si tumekaukiwa.
Itabidi tuwatafute, maanake ustadi bwana, mlimwombea Masauti bwana.
Tumekaukiwa. Tumekaukiwa.
Hebu njoni bwana, ai moyo wahitaji.
Njoo utoe husa, umeita husada.
Hasad.
Hasad.
Hasad ile.
Utoe ile hasad bwana.
Yeah.
Sasa walikuambia nani alikuwa mkurushia hasad na rushwa ama
Hasad wajua ziko kila pale, hata waweza tembea hivi mtu kai wa kukazia, si yule Mwakideu yule bwana, si ndio yule Mwashumbe, si ndio yule, yani ile yuaisema na ki Sasa ile tayari ni hasad ile.
Oh. Roho mbaya ile.
Roho mbaya.
Chuki Aiwe ni shida yako na hasad zako.
Roho mbaya, shauri yako.
Yeah.
Ushaona best collab yako.
Wewe na Khaligraph Jones. Collab ile umeitamani Masauti, yani unasemaga kila siku, "I really want to do this collab with this lady ama this gentleman." Collab ile ambayo umeitamani, umepiga hiyo, umepiga na Nandy, umepiga na Nadia, unajua tena
Nadia.
Melody.
Umepiga na Jay Melody, ushaona? Lakini I'm very sure there's that collab, yani wewe umeitamani, unasema ile siku nitaipata hii collab na huyo msanii. Kinavunjika tena.
Yani ningependa hata una ujumbe wenyewe pia mumfikishie yani. Maybe si ati ni ujumbe, ino request kwa kakangu mkubwa anaitwa BN. Yani ni mtu ambaye anataka sana hata kesho. Na yeye ndio mwanzo alinisukuma akaniambia, "Masauti, tukitaka tufanye collab naye," tulikuwa event ya Oktoberfest. "Fanya uno mziki," ilikuwa Alibia akifanya inaitwaje, Mwanzele.
Mwanzele.
"Fanya Mwanzele alafu niambie."
Uniite.
Nikafanya hii wayo hii. Nikamtumia, I think maybe alikuwa tu huko Mambele, so hakupata time ya kusikia, akaitwa.
Europe kule.
So Bien ndio msanii ambao saizi naangalia sana kutaka kufanya naye kazi.
Kwa hivyo Mwanzele hii latest umeitoa ukimtarget BN.
BN.
Aisikie kufulfill kwamba uliniambia nipige Mwanzele, nimepiga Mwanzele.
Thank you, hivyo.
Ushaona? Ushai maybe ushai wewe mwenyewe ushai kumapproach, kubonga naye, kumwambia collab ni vipi, huwa anasema namna gani?
Mara mwisho ndo hiyo siku ya Oktoberfest ambayo tulikuwa naye hapo, ndo akanishauri hivyo tufanya kazi hiyo. Nikamwambia niko nao ready, nitakutumia. Akaniambia nitumie WhatsApp. So baada ya kumtumia, I think alikuwa hakuwa na time maybe kuiona ama nini, na siwezi kulaumu kwa sababu kila mtu yuko busy na mambo yake. Lakini naamini kuna itafikia tu, nishamwandalia kunavyo vitu ambavyo navichora ambavyo viko kule kule ambapo yeye yataka.
Hebu nipatie wayo kidogo ile ambayo Bien nataka ingie ndani. Nipe kidogo tu ndugu yangu.
Akiwala, you amazing me with your beauty girl. I can't imagine how you so sweet, oh baby girl. Mikukupata nime achieve, girl, you are a prize. Na tumewapiga 10-0, bonge la surprise.
Hey.
Yeah.
Wayo wayo.
Wayo yo wayo.
Wayo wayo yo yo.
Wayo yo.
Nipe aibo.
Wayo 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 wayo.
Nipe. Naipenda sana hii. Yaani imagine ikiingia Bien hii ndani.
Ay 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 ay.
Hey!
Wayo wayo.
Bien nawe.
We BN, chukua collabo BN bana.
Kabisa.
Itikia request ya Masauti.
Akiwala, you amazing me with your beauty girl. I can't imagine how you so sweet, oh baby girl.
Wewe.
Hey, mikukupata nime achieve, girl, you are a prize.
Aya we.
Na tumewapiga 10-0, bonge la surprise.
Hey.
Well, your fashionista looking so fly, me na go rank it, that's why you're mine.
Aya we.
'Cause baby girl, you are the only one. Let me take you around the world. Hey, ulingo lingo baba yo yo ba. Oh baby girl, I don't need no other. Ulingo lingo baba yo yo ba.
Aya we.
Ukichoka lean on my shoulder. Hey, wayo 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 wayo
Wayo wayo.
Toa juu, toa juu, toa juu, toa juu, toa juu.
Regeza regeza regeza.
Akiwala, you amazing me with your beauty, girl. I can't imagine you so sweet, oh baby girl. Mikukupata nime achieve, girl, you are a prize. Na tumewapiga 10-0, bonge. Your fashionista looking so fly, me nakuranki, that's why you're my baby. 'Cause baby girl, you are the only one. Let me take you around the world. Ulingo lingo baba yo yo ba. Oh baby girl, I don't need no other. Ulingo lingo baba yo. Ukichoka lean on my shoulder.
This is DJ Imo. Imo.
You be on my mind daily. I don't kiss and tell, baby. I'm always on the grind, yeah. 'Cause you deserve a better life, yeah. We mama nakupenda kikweli kweli, tuwe pamoja mpaka mwisho wa reli. I'm always on the grind, yeah. 'Cause you deserve a better life, yeah.
I will fight kung fu. If anyone gonna mess with you, given another chance, I will still choose you. Nipe nizikwe na wewe tu. Ah, ulingo lingo baba yo yo ba. Oh baby girl, I don't need no other. Ulingo lingo baba yo yo ba. Na ukichoka
Radio 47. Bonge la Radio. Tunavuma na bado. Hapa ndipo. Vidokezo vya habari za Radio 47.
Takapotimia mwendo wa saa 3 asubuhi kutoka meza yetu ya habari, taarifa ambazo zitakuwa zinapewa kipaumbele pale, kama anavyonidokezea ndugu yangu hapa Edwin Simiyu, ni kwamba tume ya utumishi wa umma yatangaza nafasi 532 za kazi. Na masharti mapya yamekuwa magumu, wamiliki wa baa Vihiga walalamika. Mengi zaidi katika muda mfupi ujao na Edwin Simiyu, usiondoke na usiende. Hili ni bonge la radio, Radio 47, na hapa ndipo.
Kwa hivyo kazi.
Vidokezo vya habari za Radio 47. Hapa ndipo.
Oya, vipi jamaa? Ni William Kazungu hapa nikiwa Watamu, napenda kusikiliza Radio 47 show nambari 1 nchini Base 47 na mwanangu wa ubavuni Manucho.
Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi? Bwana, karibu sana ndani ya show moto kabisa, kila siku ya wiki saa 7 mpaka saa 9 tutakuwa nakupa tubahatishi.
Oya wane, tuburudike pamoja.
Radio 47 92.9 Malindi. Tupo na bado.
Radio 47, hapa ndipo. Radio 47, hapa ndipo.
Hapa ndipo.
This is DJ Imo.
Nashangaa na hizi pesa nilijikuta tu kivyangu, eti mwanzoni ulinipenda, akabisha shetani huku kwetu, la kimono kuniambia ya siri nijulie mitandaoni, ukweli ukaukimbia, eti musika ndo shetani, amani kiki unatafutia, ndo maombi yangu moyoni, au ni showbiz na ujaniambia nisijitasi akilini, ona tulianza bila mapeni na leo tuna magari. Nimekosa nini jameni? Sulitakalie maarufu uwape stori magazeti, matusi pande mbili, kipenzi cha watu jamani, walitupenda sote wawili ila.